Mwingine unaona ni kama hali fulani ambayo ni mbaya, haikupi furaha, lakini kwa namna yoyote ukizidi kufuatilia nyenendo zake, anatoka na nani, anakuwa na nani, anaishi maisha gani, hayo yote hayatokusaidia zaidi, yanazidi kukuchanganya, kukupotezea focus na kukufanya muda mwingine ujikute kama unazidi kuumia, unazidi kuteseka. Kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni kutambua jukumu lako ni lipi hapa duniani. Lazima hicho kitu ukijue. Inawezekana amekuachia watoto, lazima ujue hilo ni jukumu lako. Inawezekana amekuachia maisha ambayo yalikuwa hayafai. Mwanzoni mlikuwa mnasapotiana, lakini ghafla ameondoka. Ni mtu ambaye ulimtegemea kwenye maisha yako yote, lakini ameondoka. Unachotakiwa ni kujua jukumu la maisha yako ni wewe mwenyewe. Lakini pale pale lazima ujue una ndoto za kutimiza hapa duniani. Kumbuka hujazaliwa kwa bahati mbaya, na hapa duniani uzuri hatutokuja.